Was geht ab? Yani neighbor yangu ako na Tesla, lakini tunaishi plot same. Tunaishi apartment same, tunalipa same rent na ako na Tesla. Ingekuwa ni Kenya, mtu kama huyo sasa angekuwa nini, anaishi place kama Karen, Kitisuru, place ya watu rich rich. Yaani Germany mambo ni tofauti kabisa. Ile kitu nadhani ni ya matajiri, huku ni ya maskini. Ama tu ya mtu wa kawaida. Ona, amepark pale kwa nje. So nilikuwa nataka kupiga story about life in Germany and life in Kenya. Hmm? Ukiwa na pesa mzuri, unaingiza pesa mzuri, same ni how much? Tafadhali achana na Germany. Germany haiwezi kusaidia. Juu in Germany you make money, you make good money. Ikiwa like walipwa €17 per hour, umetengeneza pesa mzuri, ndio hii pesa umetengeneza. Tax 45%. Nyumba ni expensive. Food ni expensive. Hiyo cost yote nitakufanyia video about my salary, how much nalipa nyumba na food na kila kitu, nionyeshe pesa mtu anabaki nayo in Germany. So nitafanyia video after hii, naenda kufanyia video ya payslip yangu na kila kitu, nionyeshe how you cut down cost na everything, nyumba, food, yeah? Kitu kama hiyo, fuel, everything nitafanyia chini and then nionyeshe ni pesa ngapi unabaki nayo. So ukiwa na pesa, Kenya is the best place to live. In Germany hatuna freedom. Kenya we have freedom. You can move from Nairobi, Machakos, uende uamue, hii weekend uko wapi? Niko Taita. Uende kule Mwangeka uenjoy kidogo, uende Voi, uende Mombasa kwa beach utulie. Hmm? Yani you are living life freestyle. Hmm? Hakuna mtu anakucontrol. In Germany hakuna mtu anakucontrol but kazi inakucontrol. Hmm? Huwezi enda out Friday ama uende sijui wapi huko. Most wase wenye wendanga out in Germany, they are living in job center ama ni student. But if you are working, mtu ni nurse, endanga out mara moja moja. Unamwona out kidogo, siku mbili, night shift ndio hiyo ni nini anang'ang'ana nayo. Mwingine anaenda out kidogo asubuhi anaingia job. So unapata job ina control sana, but wase wa Kenya don't know time mnatoanga wapi. You can even meet for a coffee. Here in Germany you can never meet with someone for a coffee. Eh? Una meet na mtu saa hizi anakwambia yeye ako job, wewe uko free, yako job, yeye akiwa free, wewe uko job. Eh? So hamwezi meet, lazima mpange like 2 month time, mnapanga tuta meet date fulani, date 16 niko free, and then mimi nafanya yangu mishe mishe, and then na fix kila kitu, and then inaingiana, tunakuwa same, and then you can go for a coffee date, yeah? But before meet na mtu, mtoka mmekaa, yani mko Germany lakini ni kama mko mmoja ako Kenya, mwingine ako huku, yani inakuwa kama distance, lakini mko the same place, the same city, the same, yani same town. Yani imagine mko Nairobi but hamwezi meet, but in Kenya you just call your friend, "Hey, saa 10 nafanya nini?" Nakwambia, "Ah, saa 8 natoka job, ama saa 5 natoka job, tunaweza meet and then twende coffee date." Unacheki kitu kama hiyo. So iko much simpler. Then weather Germany nayo ni ngumu. Kama saa hizi kuna baridi huko nje, kuna njeve, baridi na chapa. Hmm? So there are some activities nini hamwezi fanya, like you want to go zip lining in Ngong Hills. You just wake up and sema saa tu tunaenda huko, usema saa tu, saa tu ndio hiyo siku ndio mvua kunanyesha, ndio mvua tena nyesha, kuna baridi, kuna snow, kuna everything. Unapata hata huwezi fanya anything good activities. Unataka kwenda gym, huna hiyo time, unatoka job ingine unaingia ingine, unaingia ingine. Unapata life kubalance in Germany, iko very hard. My friend, balancing life in Germany, ujue tu nini the art of balancing life in Germany, you are good. But in Kenya, if you have money, you just fuel your car, you take some few friends, they are easily available. Like, "Hey bro, ni aje, twende Ngong saa tu," unasikia, "Ah, yeah." Mnaenda mnapanga, mna have drinks, mna enjoy, mnakula pizza, mnachoma, and then food. Hey, hey, German food is tasteless, my friend. Utakula huko viazi, unakula viazi kila siku, unakula viazi. Ukiamka asubuhi ni viazi. So as an African, you have like to create your timetable. Unajua Monday nakula viazi na hii, Tuesday nakula fish na hii, Wednesday nakula pilau, Thursday nakula. Yaani unajipanga. Usipojipanga, my friend, huku junk food itakuua. Junk food in Germany ziko mingi. Junk food unaweza kula junk food. Either kula junk food ama kule salad. Salad. Hiyo ni salad kama mamboga mamboga, mabenda mabenda hivi, unakula maavocado kidogo, unaongezea nini na nini. Sasa hapo una make salad yako, unakula vizuri, una enjoy. Eh? But kama hauna ile hiyo time ya kumake your own food kwa nyumba ujipikie.
My friend, utasuffer tu hapa vitambi, pata nini, mwanaume ako na matako, eh? Mwanaume ako na matiti, unashangaa, kunaendaje tena huku? So unapatanga Wajerumani wengi ikifika jioni, hata kama ni winter time, they go jogging, running kwa barabara tu, wako tu kwa barabara wanakimbia ta, ta, ta. Shangaa ni nini mbaya na hawa watu, kwani hawana akili nini? Ama unapata mostly wanaendanga bike cycling, unachukua baiskeli yako, but during summer summer hivi, spring, saa zile hakuna nini ile snow ya kuslide, they take their bicycle out, naenda wanazunguka kidogo, wanajivinjari, wanachapa nini round miguu, wanakama nyumbani miguu imechoka, wana relax, wanalala. So unapatanga vitu kama hizo bado, as long as uko na pesa in Kenya, you can do anything you want, you can eat anything you want. Unaambia tu friends zako, leo kuja Jamia Kilimanjaro, Nataka kununulia injera ama nataka kununulia pilau. Kwanza hapo kuna hoteli ingine pale Nairobi, sijui ni Pronto ama ni wapi, uko na food ya kila aina. Unaamua leo unakula chapati, leo unakula hii, then food ni cheap in Germany. Kuna place wanauzanga, nitawapeleka I think next month ama hii week, nawapeleka nionyeshe duka ya Mchinese. Ukiwa na €10 you can eat buffet. My friend, that food is €10 but you can huwezi maliza sahani. I don't know hii chakula wameweka nini. Nyama yao sijui imewekwa maungaunga nini na nini, kuku, chicken, beef, sijui imewekwa nini. Unapika tu kidogo hivyo umeshiba. You eat but hufai kubeba. Umeelewa? So nitawapeleka niwaonyeshe pia hizo food zao. So ukiboeka kwa nyumba, umechoka kupika ama food ya Ujerumani imewabore, you just go there, you pay €10, unapata buffet kuna variety of food. So hapo ndo unaenjoy, like you are eating food like a normal person in Kenya. So unaweza choose unataka chicken, unataka viazi, unataka fish, unataka kitu kama hiyo. So you choose from there and then you make your own food yenye unataka. So nitapeleka niwaonyeshe. So hiyo ndio inakuanga generally life in Germany. Iko difficult and complicated. But ukiwa Kenya uko na nini na pesa yako kiasi manze. And then rent. Acha hata na rent. Getting a house in Germany, hey, my friend, ni problem. Unazunguka. In Kenya tu, as long as you have money, unaambia tu agent, hey, nataka nyumba ya two bedroom, nakwambia unataka nini kuona lini, unaenda unaona. Here unaenda online, unaona nyumba inakufurahisha, una text huyo mtu, anakupatia appointment, unaenda kwenda kuangalia, mko karibu watu 50. Eh? Yaani nyumba ni moja, lakini mko karibu watu 50 mnaangalia the same house. Unashangaa sasa. Shangaa sema tu nini hakuna nyumba badala ukuje huku na wewe ni Mwafrika au wengine you are the only black person here, au wengine 49 wote ni wazungu. So unashangaa sasa huyu mtu sababu tu angesema tu hakuna nyumba badala akusumbue tu akuwastie time tena appointment. Getting appointment in Germany lazima tena you crank like, eh? Kama job yangu ni ya 8 to 5 ama 10 to 6, hauna time. So ukipata like appointment in 2 weeks, nakwambia kuja saa 8, lazima ufanye ka kitu like uende kwa daktari, mdanganye wewe ni mgonjwa, kupatia Krankmeldung and then unapeleka. Krank ni kama kuwa mgonjwa, unasema uko mgonjwa, unapata karatasi and then unapeleka hiyo OC, and then, not OC, unapelekea boss alafu anaona you are sick, so you can go to appointment. Sasa imagine ume waste siku yako ukidanganya wewe ni mgonjwa, unafika hapo unapata mko wazungu, uko Mwafrika mmoja, wazungu 49. Obvious utapata hiyo nyumba. Niwaambie nyumba za Afrika zinakuanga pale juu kwa kona, pale juu zimejikunja hivi, watembea kwa nyumba kama umeinama, ni kama unaingia kwa mganga. Hizo ndo nyumba za Afrika hizo. Afrika wanapatanga haraka juu ni ma students and then ni cheaper kidogo. Juu wazungu hawapendi zile kona kona, juu hata kiti itaingia vizuri, dining table haiingii vizuri. Lazima tena upange na style, ujue hii nyumba yako unapanga vizuri nini na nini. So unapatanga Kenya kupata nyumba ni rahisi, life iko much simpler when you have money. Saizi najua economy iko juu, ile mafuta iko juu, food iko juu, everything iko up, but with time the stabilize and then mtakuwa fit. So life inakuanga hivyo in Germany. Si rahisi but ni rahisi. But siwaambie ati mkose kuja huko, kujeni. Nataka mkue Wakenya wengi huko, mkuje. But ujue hiyo ndio life in Germany inakuanga. Leo iko sawa, kesho nini depression. Umetoka Kenya, hujajua the word depression ama anxiety. Unaenda kwa nini kwa si uko mgonjwa, unaambiwa you have anxiety ama uko na depression, unashangaa makubashi nini tena depression? Kwetu kunanga mtu ako na depression. Unaambiwa relax kidogo, hizi dawa, chill out, everything will be fine, and then una relax, una enjoy life yako Germany. So that's like kuna milima na mabonde. Haikuangi smooth. Once umekam Germany haikuangi smooth. Ukiwa life yako imekuwa smooth, hapo mbele kitakuramba. So thanks for watching.
I'll see you on the next one. Make sure you subscribe to the channel, give the video a like, na tupatane kwa video ingine. Bye bye.